Habarini za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Niko hapa kwa ndugu zangu kuwapa elimu namna gani unaweza kuondokana na changamoto ya kujiondoa katika vifungo, namna gani unaweza kujitoa katika vifungo, lakini vile vile namna gani unaweza kusababisha wewe nyota yako ikawa ina nguvu au nyota yako ikavuta pesa. Napozungumzia nyota yako ikawa na nguvu au nyota yako ikavuta pesa, nini ufanye ili uweze kuvuta pesa katika kupitia nyota yako? Nini ufanye ili kuvuta pesa kupitia nyota yako? Wapenzi watazamaji, naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Nini ufanye ili uweze kuvuta pesa? Unachotakiwa kufanya ili uweze kuvuta pesa, mpenzi mtazamaji, unatakiwa kila inapofika asubuhi unatakiwa kutafuta chumvi ya mawe, unatakiwa utafute chumvi ya mawe, lakini utafute, kuna marashi yanaitwa Binti Sudani. Utafute marashi yanaitwa Binti Sudani, lakini vile vile inatakiwa utafute chumvi ya mawe. Lakini unapofanya hivyo, moja kwa moja unatakiwa uvalie nguo nyeupe, uvalie nguo nyeupe kabisa, ina maana uvalie kitambaa cheupe au uvalie tisheti nyeupe au singlet nyeupe, lakini usivalie mavazi ya rangi ya aina yoyote ile. Utachukua chumvi ya mawe, utachukua marashi hayo ambayo yanaitwa Binti Sudani. Lakini mpenzi mtazamaji, utaandika jina lako wewe, utaandika na jina la mama yako mzazi, kisha utaandika na jina la baba yako mzazi. Lakini inachotakiwa kufanya, uanze kuandika jina lako wewe, lifate jina la mama yako, kisha lifate jina la baba yako. Au uanze kuandika jina la mama mzazi, lifate jina lako wewe, kisha lifate jina la baba yako mzazi. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu nyota na nguvu yako kubwa imeegamia kwenye upande wa mama, na ndiyo maana mama ndo anajua utawala wako, mamlaka yako na nguvu ya asili ya kwako wewe. Kwa nini nasema unaweza kuvuta pesa kupitia nyota yako? Unapoandika hivyo, basi utaweza kuchanganya vile vitu na yale majina yako kwa pamoja, kisha utaweza kufunga katika kitambaa chako cheupe, kisha utanuia maneno. Lakini katika kile kitambaa cheupe utahesabu herufi za mama yako ziko ngapi. Zile herufi za mama yako ziko ngapi, kisha utahesabu na herufi zako wewe ziko ngapi, kisha utahesabu na herufi za baba yako ziko ngapi. Kisha kila herufi moja utaiwekea sadaka yake ambayo utaweka noti moja ya shilingi 10,000. Ina maana kama herufi ziko 5 utaweka noti 5. Kama herufi ziko 10 utaweka 10. Kisha utakimaliza utafunga katika kitambaa cheupe, na wewe uwe umevalia mavazi meupe. Kisha utachoma udi au ubani katika chumba hicho ambacho upo. Kisha utanena haya maneno yafuatayo. Utataja jina la mama yako mara 7, kisha utataja na jina la baba yako mzazi mara 7, kisha utataja na jina lako mara 7. Utasema mimi fulani bini fulani ninavuta mafanikio, nataka kupata umiliki mkubwa, nahitaji kuwa na utajiri mkubwa kupitia mamlaka hii niliyoshika, nguvu iliyomo ndani nahitaji initawale na niwe ni mtu mwenye mafanikio makubwa. Lakini katika hayo kuna maneno maalum ambayo utatakiwa kuyazungumza, au kuna maneno utatakiwa kuzungumza. Maneno hayo ambayo mara nyingi utatia nia ambayo utakuwa unamtaja baba mzazi au unamtaja mama mzazi. Uanze kumtaja mama mzazi mara 14, kisha utamtaja baba mzazi mara 14, kisha utajiita wewe mara 14, kisha utasema napokea baraka, napokea mafanikio, napokea utajiri, napokea fedha, iwe kwenye biashara yangu, iwe kwenye kazi zangu, iwe kwenye kazi yako yoyote ile ambayo unaifanya. Basi utazungumza yale maneno ukiwa umevalia mavazi yale na ukiwa vitu vile umevifunga katika nguo nyeupe na ukitia manuizi hayo. Mpenzi mtazamaji, Kisha utakapofanya hivyo, utachukua vile vitu utakwenda kulala navyo katika chumba chako ambacho unalala pembezoni mwa kitanda chako, lakini uhakikishe kila asubuhi utachoma udi ndani ya siku 3 mpaka 7. Kisha ukifanya hivyo, utakwenda kuchanganya zile fedha, utakwenda kuchanganya na yale marashi, utakwenda kuchanganya na ile chumvi ya mawe, utakwenda kuchanganya na yale majina kwa pamoja, kisha utakwenda kukoga. Mpenzi mtazamaji, utakapofanya hivyo utapokea baraka kubwa, utapokea nguvu kubwa, utapokea utajiri mkubwa na utabarikiwa, utapata nguvu za asili kupitia nguvu hiyo nayokuelekeza, na utaweza kufanikiwa sana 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 sana. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Ni mama wa nguvu za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Nasema asanteni sana na wapenda. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba zangu 0712 94 44 34. Dr. Mama Kavumo, napatikanika mkoa wa Tanga, lakini vile vile napatikanika mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam ofisi iko Mbezi stendi ya Magufuli, lakini mkoa wa Tanga napatikanika kijiji cha Mtalo. Karibuni sana, asanteni sana, nawapenda sana. Karibuni muendelee kunifuatilia katika vipindi vyangu vingine, na nitaendelea kuwaelimisha namna gani unaweza kupata mafanikio. Utambue umaskini ni wewe unaokaribisha, lakini kama ukisema umaskini, basi kuna njia nyingi za kuondokana katika umaskini na changamoto za kiuchumi. Asanteni sana, nawapenda sana.